The screen. Watanzania kuna muda fulani mnakera, mnakwaza. Ha? Kuna muda fulani mnakwaza sana. Hata kama safari ya ushindi ni kweli kwamba ni ngumu na kutokana na misingi ambayo tumekulia, lakini haipaswi kuwa hivi. Mnataka mpaka mchajiwe, mnataka mpaka mtiwe hasira ndo mwanze kuinuka sasa. Mnasahau kabisa. Mnasahauje damu za ndugu zenu kirahisi wa Tanzania? Ha? Mnasahauje? Yani mnawezaje kwenda kwenye live za umbea mkasahau kwamba eti kwamba kuna mambo yalitokea Oktoba 29 mwaka jana? Mnasahauje kirahisi hivyo? Mnasahauje? Mnaipaje airtime hii nani hii tume haramu ya Samia? Mnaipaje airtime? I'm asking you. I'm just asking you. Kwa sababu nyinyi ndio watu wa kwanza kuja kutufuata wanaharakati, sema tupigieni pigieni kelele hichi na hichi bla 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 nyingi. Mnaandika maujumbe mengi, afu kumbe hamfanyi kazi hata ambayo tunakizungumza. Haya, mmeshaaminishwa kwamba maandamano ni uvunjifu wa amani na imewakaa akilini kwenu mkaamini hicho kitu. Mnashindwa hata kureason, mnashindwa hata kuingia hata kwenye katiba tu ya zamani tu, kusoma tu. Maandamano sio ugomvi, maandamano sio uvunjifu wa amani. Hata kuongea tu, hata kupaza sauti, hata kuandika kwenye peji yako kwamba nimechukizwa na umekaa kimya. Block hiyo takataka hapo chini. Sante akare. Block ikacheze inakochezaga huko takataka. Yaani kwa nini mnakaa mnaweka sura za tabasamu, yaani mnatabasamu nyinyi? Yaani block takataka yote ambayo unaiona hapo chini naongea upumbavu. Kumkomboa Mtanzania inahitaji neema kubwa sana. Yaani it needs more than grace. I'm telling you. Kumkomboa Mtanzania ambaye ameamua kukaa kwenye kongo la utumwa inahitaji grace. Inahitaji grace. Kwani Tanzania kwa nini mnasahau mapema? Why? Why mnasahau mapema sana? Why mnasahau mapema? Kwa nini mnasahau mapema? Ah? Kwa nini mnasahau mapema dada zangu, kaka zangu? Kwa nini mnasahau mapema? Vijana wa kike na wa kiume, why? Why ni easy kwa nyinyi kusahau manani nani? Why? Huku na huku, hata kuingia kwenye peji za harakati kujadili mmeshindwa. Mmeshindwa kuingia kwenye peji ambazo zinapambania nchi. Mko kutwa nzima kwenye peji za udaku. Watu ambao wanamsapoti muuaji Samia. Kuna mtu mmoja mmemwacha hapo juu. Nitegemea moderators mngemshughulikia faster sana. Mngemshughulikia mapema sana. Suni tunakomboa nchi. Kumbe brother Sama ameshafika. Kwani mnasahau mapema sana? Why? Kwani mnasahau mapema? Kwani mnasahau mapema? Mnakulaga nini? What are you eating people? Mnasahau nini? Yaani ilipaswa kipindi hichi hata at least mngevamia ile nani, mngevamia hiyo inaitwa sijui tume ya sijui ya Chande sijui ya nani ya upuzi gani. Naomba moderator, muda mrefu sana bro, nimekupa muda mrefu, ni kama vile niliota. Yaani nyinyi mnashinda kwenye peji za udaku. Mimi nawaangalia, unajua. Mnashinda kwenye peji za udaku 24/7.
Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Kitendo cha kukaa kimya na kuendelea kupita kwenye peji za udaku, kwenda kucheka cheka kwenye peji za udaku na kulike, tafsiri yako ni kusema kwamba Samia, we are congratulating you for what you did Oktoba 29. Kwa sababu ilipaswa kipindi hichi kipindi cha kwa sababu ilipaswa kipindi hichi kipindi cha kwa sababu ilipaswa kipindi hichi kipindi cha sababu ilipaswa kipindi hichi kipindi cha sisi mnajaza like huko kwenye peji za udaku, watu wana tena kwenye peji za wasenge ambao wanajadili usenge, mko busy huko mnajadili wengine na wakutaga wanaharakati wengine kabisa, mko kabisa mna comment huko chini. Mimi nina kiswaswadu na nina fyekelo, saa nyingine napitaga na scroll na nachukua kama dakika 5 kuangalia kwenye zile peji za kipuzi. Man, it's so sad, I'm telling you. Tuna kazi kubwa mbele sana. Kazi ya ukombozi inahitaji umoja, inahitaji oneness. Hata kama tutakopo 10, but tuwe serious. Tuna ile inaitwa focus, tuna focus na jambo letu. Yaani ningekuona wa maana unapoenda kwenye peji za udaku, kuna peji nyingi ambazo mbona ziko vizuri tu. Hivi unawezaje kwenda kwa wasanii unaenda comment, afu una like? Alafu na kuna wanaharakati pia nawaona pia nakutana na like na vilike vyako vilike vyao vimening'inia juu kabisa. Hata najiuliza hivi mwanangu huyu anapambania nini sasa? Yaani sisi ndo wale wa kwanza wa kuwapinga hao wasanii, wa kuwapinga hao wasanii kucomment, kuweka emoji za kicheko kwamba yo movement haiko hivyo, haiko hivyo, haiko hivyo. Mna tap tap Jesus. If you, what is wrong with you Tanzanian people? Mna shida gani? Mna shida gani? Dunia inabadilika. Unanielewa? Ufahamu wa dunia unabadilika. Kama dunia inabadilika, that means hata watu wanabadilika. Lakini ninasikitika. Ninasikitika. Na sisi hapa tutakuwepo, ndio kizazi cha kwanza. Hichi kizazi chetu hichi kitakuwa kizazi cha kwanza kwa kulaumiwa na watoto wetu baadaye, kama sio kupigwa viboko hata makaburi. Kwa sababu wakati dunia inabadilika in a positive way, sisi bado tuko pale pale. Tunamwangalia Mtanzania, tunamwangalia Samia, tunamwangalia CCM akiendelea kutuua. Tunamwangalia CCM akiendelea kutuua. Tunamwangalia CCM akiendelea kutuua kwa chini. Nani atakayesikia kilio chetu kama tutalia chini kwa chini? Hata ku raise voice na kusema kwamba this is not fine, this is not okay. Tumekaa kimya. Tanzania ndio nchi pekee ambayo kijana anaweza akaambia kitu chochote kwa kuwa kiongozi au balozi amesema kitu fulani na yeye akakubali. Ndio Tanzania ndio nchi pekee ambao wanakubali upuuzi. Mmeapa first priority mambo ya kipumbavu, mmeacha mambo muhimu ambayo ndio msingi wa maisha yetu, mmeacha yanaendelea kutuua. Mambo yanaumiza sana. Honestly, kuna mambo yanaumiza sana. Telling you. Kuna mambo yanaumiza, yanaumiza, yanaboa, yanasikitisha. Nikiwaza aina ya nchi ambayo tunaitaka Tanzania, mimi nachoka. Nikiwaza mahali ambako tunakoelekea ni kubaya sana, na sijui kama kuna Watanzania ambao wameona hili swala. Nikiwaza kwamba kama Watanzania hawaoni kwamba tunakoelekea ni pabaya na bado wanaenjoy, tumepigwa upofu wa ajabu sana. Seriously, kama mahali tunakoelekea ni pabaya zaidi na Watanzania hawaoni, sisi ni vipofu tunaotembea. Sio hata kupapasa, ni hatuna kitu yoyote, hatujui wapi tunaenda. Maana kuna vipofu ambao wameshajifunza, wamejifunza technique za kutembea, hawana macho lakini wana skills.
Ulaya kuna vipofu, kuna sehemu ambayo watu wanasoma, kuna hata ukienda kwenye bus station au train station unakuta kuna sehemu fulani kuna sign kabisa za watu ambao wasioona na kuna njia kabisa za wale ambao wanatembea na zile nani za kuwaonyesha kabisa, ni sign kabisa, wamepewa hizo skills. Lakini sisi Watanzania wengi tumeshakuwa blind full mbele na tunaingia shimoni, hatuna kutembea kama vipofu wengine ambao wako na technique. Telling you, it's so sad really, inaumiza. Hapa tuwaulize Watanzania wanataka nchi ya namna gani?
Mashahidi.
Tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunataka nchi ya namna gani? Tunataka maigizo ya kina ya Samia pamoja na wakina Chande? Tunataka maigizo ya hawa kina Charlie Chaplin? Tap the screen. Tap the screen, tuma roses kama unazo. Tuma kopa kopa, andika kopa kopa hapo chini. Kama sisi wenyewe hatujaweza kushikana, hatujaweza kuwa na umoja, unadhani hata kuna maandamano tutakayoandaa ambayo yatanani, ambayo yatamshtua mtu? Ngumu. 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 Hivi unajua kukiwaga na umoja kuna feelings fulani ambazo zipogo. Feelings za umoja huwaga zina, si unanielewa? Yaani hata ukiwa na mpenzi wako, yani kama mawasiliano kama yamekufa, yani hata kama ana pretend, kuna kitu utakihisi tu kwamba there is something is not okay. There must be problem somewhere. Yani lazima kuna connection fulani ambayo inakuwepo ambayo unaikosa kabisa. Ndivyo ilivyo hata kwenye mapambano. Yaani watu wakiwa kitu kimoja, watu wakiwa kitu kimoja, you can sense it, you can feel it. Sio, unanielewa? Yaani hata kwenye harakati watu wakiwa kitu kimoja, you can sense it kabisa, una feel kabisa kwamba hawa watu wako kitu kimoja. Na watu wakisha scatter unajua kabisa. Sasa kama wewe ndani yako una nguvu, utaendelea kusustain. Lakini kama hauna nguvu ndani yako, ulikuja kwenye harakati kwa ajili ya mihemko, tutakukuta kwenye majukwaa ya umbea huko. Mimi nashangaa sana wanaharakati kwenda kwa jukwaa za umbea na wana comment wako, yani like nobody's business. Mimi nashangaa. Yani mimi nashangaa mtu ambaye akija hapa anapiga nondo kweli. Yani unasema yes, mwanaharakati si huyu. Lakini ukimkuta kule kwenye live za Funua Paja, utasema sio yeye. Wewe utasema sio yeye. My brother, utasema sio yeye. I swear to God. Sasa tutamtetea nani? Honestly, tutamtetea nani? Hata ukaa dakika 2 tu kwenye platform za harakati huwezi. Ndio utaweza kutoka kwenda kuandamana. Hmm? Dakika 2 tu kwenye platform za harakati huwezi kukaa. Tukisema tuwe na maandamano utatoka wewe? Mimi nawauliza, andikeni tu hapo chini. Yaani nawauliza, kama dakika 2 umeshindwa kukaa kwenye platform za wanaharakati, ukachangia dakika 2 ukasikiliza, huyu umeshaondoka. Wewe utaweza kukaa kweli kwenye nani? Utaweza kutoka kwenda kuandamana? Eh? Utaweza kutoka kuandamana? Utaweza kumtetea mtu ambaye ametekwa? Mimi naulizeni, dakika 2 umeshindwa kukaa kwenye platform za harakati, ukasikiliza watu wanapanga nini, watu wanaongea nini. Wewe utaweza kumpigia kelele mtu ambaye anatekwa hapa anachukuliwa? Ukasema anatekwa, mnamchukua mnampeleka wapi? Utaweza? I'm asking you. I'm just asking you. Iko siku wanaharakati watanyamaza kimya, alafu tuone mtafanyaje. Yaani sauti yenu ambayo imebakia Watanzania ni wanaharakati. Sijui mnanielewa? Sauti yenu mpaka unaona wanaharakati wanazungumza, mpaka waziri anajibu, mpaka rais anajibu, jua ni sauti ya wanaharakati hiyo. Jua wana nguvu, wana sauti ya kumfikia. Sasa kama rais yeye anatujibu wanaharakati, alafu wewe Unakaa uko busy kwenye platform za udaku. Wewe huwezi uniambia uko serious na nani wewe? Na mapambano haya huwezi. Huwezi kuniambia uko serious. Marume, hiyo nafsi ya uoga ndio kitu ambacho ndio kupambana nacho mzee. Nafsi ya uoga ndio kitu ambacho ndio kupambana nacho katika kipindi ambacho, yani katika vita ambayo Mtanzania anatakiwa kupigana nayo kwa sasa hivi ni vita ya hofu na uoga. Uoga ndio ambao unatuweka hapa tulipo mpaka leo. Hakuna ambaye anajaribu hata kuquestion kwa sababu akilini mwake anajua kwamba atatekwa. Okay, tunaogopa wote. Sisi tunaendelea kubaki pale pale, dunia inabadilika, si bado tuko pale pale. Wenzetu nchi zao zinabadilika kwa sababu nchi haiwezi kubadilika tukiwa tuna mawazo stagnant, tukiwa tuna mawazo yale yale, nchi haiwezi kubadilika. Si unanielewa? Popote pale ambapo kinaongoza chama kimoja tu, labda huyo mtu ukuta anaipenda nchi yake sana, anataka nchi iendelee, lakini hakunaga maendeleo hata siku moja. Sasa una mchallenge nani? Mko wenyewe bungeni, unamchallenge, unakuwa challenged na nani? Eti vijana wa Tanzania, unakuwa challenged na nani? Mahakama ya kwako, bunge la kwako, sio nini ya kwako, umeshikilia kila kitu kwenye muhimili hivi. Nani atakaye kukosoa? Nobody. Nobody. So my people, tunamchangia dada mmoja anaitwa Africana. Bado tunaendelea kuchangia. Bado tunaendelea kuchangia. Brother Sama, karibu sana kaka.
Hali zenu jamaa? Poa poa, mambo vipi Nuru?
Ase poa sana.
Kuna nani hapo Akari, nani mwingine huyo Maru? Jina refu hadi
Marume
nafasi imepitiliza. Marume. Jamani, nadhani mmezisikia hizo nondo zilizoongelewa. Kweli hii ni wabongo wameamua kusalenda. Makonda alisema kweli kwamba anaingiza pesa kwenye udaku mpaka mtaukubali udaku. Ni kweli. Saizi amewapa mapesa kweli hao akina Mwanya, si kina nani, na lile la kichwa kikubwa kama lenye na lenye saizi mpaka linaimba nyimbo ya Michael Jackson pale, na nyewe mnaenda kuangalia. Yaani sasa hivi wamejazwa kweli kweli. Hujaliona lile la kichwa kikubwa linaimba cheza kama Michael Jackson. Nikasema Makonda anafanya kazi kweli.
Umemwona? Na linaoa na linaoa sasa hivi.
Yaani Wamelipa mpaka mke ili watu waweke attention. We nani anampenda yule? Ile ni michongo, ni michongo. Kwa hiyo tuwe makini sana na hawa watu. Wameleta hawa wasanii kwa ajili ya kuwachanganyeni tu ili mtoke kwenye nani. Haya majibu ya kesho kutwa. Majibu ya kesho kutwa ya tume. Haya majibu ya kesho kutwa ya tume ndio wao wameyaletea mambo mengi mengi, hata yani mpaka tunashindwa kuelewa. Spika wa bunge kaanzisha drama mle bungeni ili mjadala tuhamie kwake. Oh, kamzuia nani? Yani wametengeneza ka drama fulani hapa katikati. Hivi vidrama msipokuwa makini, wameanza kwanza na drama ya Nchimbi, kama vile wanagombana kwenye chama. Umeona? Yani kama vile wanataka kugombana kwenye chama huku, yani wanataka kama kutupe. Hebu sisi tubaki stable. Kwa sababu hii mikwala yao kama Nchimbi, mimi nimejaribu kusoma sana na nimejaribu kuangalia leo makini sana kuhusu huyu Nchimbi. Huenda ni drama kama wengi wanavyosema. Jana nilipata nafasi ya kupiga nondo kule Spice, Maria Spice. Jana nilipewa nafasi kama dakika 10 hivi. Nikapiga nondo kule jana usiku. Umeona wako serious sana watu wa kule. Hasa nondo za kuhusu ili neno mwafaka. Hawataki kabisa usikie upumbavu huo kule. Hii mwafaka eti tuje tupatanishwe ili nani aongoze? Tukishapatanishwa nani aongoze nchi? Tukipatanishwa eti kwamba eti tusamee waliokufa, nani aongoze? Hakuna mambo ya kupatanishwa. Kupatanishwa ni kufuta tu katiba iletwe mpya. Yaani mapatano, weka katiba. Hata Lissu akitoka Hata Lissu akitoka, mapatano ya hawa watu hawa, yani mapatano ya hawa watu ni katiba tu, hawana njia ingine ya kuambia mpatane. Make ni mapigaji, ni mapigaji kabisa. Yani hawana, yani hawa watu ni sio wa kuwakubalia kabisa eti tufanye kama tulivyo alivyofanya Maalim Seif. Hapana, hapana, hawa ni wa kutimua kabisa kwamba bana, hatukubali, weka katiba mpya hapa, ile tume ya Warioba sipo, tuwekeni. Make hawa ni wapigaji tu kama wapigaji wengine. Ngoja niwawekee ka kipande kamoja ka Makongoro Nyerere mkasikilize. Ngoja ngoja,
Rice with rice rice with eggs is
make hawa wapigaji sana hawa, kwa sababu mimi nimeshawashtukia.
rice with egg.
Mimi hawa watu wananichekesha sana. Walikuwa lofa kweli, wamekaa kama Chama cha Mapinduzi, kuna hela zilizopata za halali, lakini mimi nafikiri nyingi wameiba tu. Tena sio kwamba wameiba nje, wameiba hapa hapa Tanzania. Sasa wamepata vihela, wanatuona sisi wengine ambao sio wezi, sisi wote wajinga, wao ndio wajanja kwa sababu
Makonda huyo.
Mimi hawa watu wananichekesha sana. Walikuwa lofa kweli, wamekaa kama Chama cha Mapinduzi, kuna hela zilizopata za halali, lakini mimi nafikiri nyingi wameiba tu. Tena sio kwamba wameiba nje, wameiba hapa hapa Tanzania. Sasa wamepata vihela, wanatuona sisi wengine ambao sio wezi, sisi wote wajinga, wao ndio wajanja.
Nadhani mkisikiliza hako ka kipande mtaelewa. Huyo ni mtoto wa rais. Huyo ni mtoto wa rais kabisa, anaijua kabisa, anajua kabisa chama chao ni cha wezi, anajua kabisa chama chao ni cha majizi, lakini watu bado hawaamini ni majizi. Sasa wewe Mwigulu Nchemba anatoa wapi hela ya kumiliki timu? Wewe utamiliki timu mchezaji, kuna wachezaji wanalipwa milioni 20 kwa mwezi mle, anatoa wapi pesa? Na Watanzania tumekaa tu tunalizika na hii kitu ya kulopoka lopoka eti ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu, Mungu kaniumba mimi niwe hivyo. Wewe hivi Mungu alishusha kabisa kwamba wanoa visu watakuwepo daima siku zote tu, wanoe tu visu, wasiendelee, wasiwe na akili. Hakuna vitu vya kung'ang'ania mpango wa Mungu, vingine ni mpango wako mwenyewe. Matatizo na tena hizi nchi za Kiafrika, mimi nimejaribu kusoma soma tu vitabu hapa, nchi za Kiafrika, Asia na baadhi ya nchi za Latino America, tuna kaupumbavu sana cha kumkimbizia Mungu matatizo, na ndio inayoleta umaskini.
Tunamsingizia Mungu sana.
Yaani tunamsingizia tu Mungu, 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 Mungu. Baba yako umemkuta fundi baskeli, eti ni mpango wa Mungu, Mungu ndio amempa mtaji huo, na wewe unaenda kulisi, na wewe unaenda kumshikilizia ile kuziba pancha, mnaishi wote vile vile, alafu mnasema eti ukoo wetu ndio umepangiwa hivyo. Hakuna cha ukoo kupangiwa, ni umtindio ubongo na ujinga tu. Hakuna ukoo kupangiwa, hakunaga kitu kama hicho. Kwa hiyo mmeona huyu ni mtoto wa rais, anasema kabisa hawa watu wa CCM wakishaiba iba pesa baadaye wanatuona sisi ambao tunakaa kaa hivyo, wanatuona kama wajinga. Makonda huyu jana mmemsikia anaposema eti Mtanzania hata hujui kuendesha baskeli, sijui hujui kuogelea, sijui yeye mimi namjua yule kwenye kipindi ni konda wa Land Rover pale Mwanza, yale ya Kisesa, namjua. Baadaye ndo kapatapata hapa haya majina ya kununua haya, anawatuona sisi wote wajinga. Alafu kuna mtu ana nani, zima mic kidogo.
Ukipanda zima mic tafadhali.
Watanzania saizi tusikubali, tunaelekea kuzuri sana. Kama jana hivi amekuja huyo yule rais mstaafu wa Liberia, wakina Eshes wameongea naye na kina Mnyika, wale lazima watakuwa wamenyooka, hawawezi kutuangusha sisi wananchi. Lazima kitakachosemwa watasema. Baadaye wale wamama si wameenda kuongea na muuaji. Kwa hiyo sisi tutasikiliza kwa watu wetu, tutasikiliza kwa kina Mnyika na Heche wameambiwa nini na yule rais mstaafu wa Liberia. Na sisi wananchi sasa hivi tumfate mtu anayepiga nondo, hata akiwa kwenye siasa, lakini akiwa anapiga nondo kama zetu tumuunge mkono. Sisi si tunapiga nondo, sasa tuna tofauti gani nao wanaposema kwamba bane CCM wameua, na sisi tunasema CCM wameua, ina maana tunaongea lugha moja. Tukianza kusema wale kwa sababu wako kwenye siasa tuwaache, hatutakomboa nchi. Sasa hivi hapa hivi wamefungua fungua hawa, wamesema mahakama imefungua, na sisi tushikilieni hapo hapo. Yaani wakipiga kwenye ugoko unaona ongeza maumivu yanawazidi. Tutawaondoa hawa watu. Sasa hizi wamebanwa kila kona. Hatujui walioongea hao marais wastaafu huyo wa Ethiopia na nani waliokuja. Wamekuja hivyo kwa sababu wameshaona kuna matatizo makubwa Tanzania. Kwa sababu Tanzania inazungumzwa sasa hizi kimataifa vibaya sana, hasa nchi za Ulaya. Lakini hilo wanalificha ficha kutokana na haya makomedi tunawekewa mengi mengi tu siku hizi ili tusi focus. Lakini wao wenyewe wanajua sasa hivi kwamba nchi imeshayumba. Ndio maana mnamuona hata viongozi wameanza kupishana kauli. Huyu anadai madeni yanahusika na serikali, huyu anadai madeni yanatakiwa yalipwe na wananchi. Unashindwa kumuelewa nani ni kiongozi, nani ni kiongozi, mnashindwa kuelewa. Hapa hao wameshatepeta. Kama spika wa bunge amefikia stage anaona aibu wa Tanzania kujua kwamba kuna utekaji, jua ndo tunaelekea ushindi, tunaelekea kushinda. Tatizo sisi wa Tanzania tunajiharibia sisi wenyewe tu, tunakuwa tunakata tamaa, alafu eti tunahitaji wale CCM watoke kwa fikra zetu za kuwaza ndani ya vichwa kwamba mkishaona bado hawajatoka mnaamua tu mrudi tu kwenye makomedi, mnaamua mrudi kwenye mani. Ni ujinga. Nepal wamefanya karibia mara 20 na wanajaribu. Sasa sisi tunarudi nyuma eti kwa sababu tulipigwa pigwa, tulifukuzwa. Tusirudi nyuma. Hata haya tunaopiga nondo kwenye mamitandao yanawaumiza sana na yanasafiri kwenda mbali. Wanaumia sana hawa, msione hivi. Tungekuwa wote tuko tu kama Nuruvazi, Hilda, Sativa, Maria, Mange na wengine, tungepatikana watu kama hao 400 wote tuna support. Wengine si tunakuaga mende, wengine ni mende. Nikisema mende maana yake tunakaa nyuma ya kabati, tunasubiri tu tupulizwe na dawa kwa sababu alafu uchomoke. Nikisema mende maana yake kwamba asilimia kubwa tumeweka private, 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 private. Tunakuja kuropokea tu hapa na kutukana kwenye comment. Hey. Lakini hakuna mtu ambaye anaweka sura yake ili wajue kabisa hawa watu wako kwenye hasira. Angalieni juzi wale watu wa Arusha waliokuwa wanawataki askari face to face, kwamba nyie askari mnageuka kuwa majambazi, wakati mwingine ni majambazi. Wameambiwa pale pale, wameambiwa kabisa huku wanatazama kama anapoongeaga Lissu. Kwa hiyo tumefika pazuri saizi, tumefika pazuri. Kama watekaji saizi tunawapiga hivi hivi nondo za kavukavu, sio za kwenye mitandao, tunaelekea pazuri. Hawa Chadema hawa wakianza yale mamikutano yao yale ya nyomi kubwa yale, mwanangu, linaweza likaibukia hapo hapo na sekesere letu tukapita nalo upepo, tukapita nao upepo. Tatizo sisi humu sasa, sisi wa TikTok tumejifanya tuko matawi ya juu sana, yani tunajifanya sisi saizi ni zaidi ya Chadema, yani tunatembea yani shingo hazionekani, yani tunajiona kweli kweli. Mtu ukishaweka ka profile kako tembea unaweka na kafunguo hivi, gari unaiswichia mbali hata kilomita kale kamlango kafunguke. Ya, mimi nimeshachunguza humu kuna watu yani wanaona yani kama vile yeye, yani mimi mpaka nashangaa. Tujishushe, tusijiweke juu sana. Unakuta mtu ukiangalia live sasa hivi ina watu 30, ina watu 20. Sasa mngekuwa mnahozi live zile za kipindi cha nyuma cha Disemba 9 ingekuwaje? Live ina watu 15,000. Mngetembeaje? Hizo shingo si ndio zingeingia ndani sasa? Hebu tuache hivyo. Tupigeni nondo saizi. Tupigeni nondo saizi, tusibague watu. Mtu akija kwenye live mkaribishe, muache aeleze. Lakini sasa hivi wale waliokuja wageni wageni kwenye haya maharakati wamekuwa wazungumzaji, wamekuwa wanafukuza wale wa zamani, wanawatuka.
Hatutashinda. Saa hizi Chadema wameshafunika tena harakati zetu. Sisi tulikuwa juu yao, mnakumbuka? Moi 20 nani Disemba 9, sisi tulikuwa juu. Sisi tulikuwa walikuwa wanakuja wanatuheshimu, walikuwa wanatufuata. Angalia saa hizi tumekuwa Wasukuma wanasema masabingora, yaani tumekuwa manguo ya ovyo ovyo, yaani burubu. Masabingora ni kama mamitumba yaliyochanganyikana chupi, kaptula, hivyo.
Anko Sama, ongezea na amatambara, amatambara.
Umeona? Amatambara Wakuria wanasema, sisi Wasukuma tunasema masabingora, yani vurugu vurugu, isidiria imo umoge kaptura ni masempere, yani hivyo. Tumekuwa hivyo, hatuna misimamo. Tupigeni nondo saizi, tumefikia pazuri jamani, tumefikia pazuri sana sasa hivi. Tuunganeni tupige nondo saizi. Angalieni Chadema walivyoshikana saizi jamani, tushikilieni hapo hapo. Saizi watu wameruhusiwa saizi, saizi mko huru. Ukipata kadi yako tu ya Chadema saizi, nyie wanaharakati, ukiogopa jifiche, kachukue kadi tu basi, nani atakukamata? Mahakama imeturuhusu. Msitukane matusi tu, piga nondo, piga kwenye mshono, usitoe matusi basi. Tusitoe matusi, tupigeni nondo zile za uhakika. Hawa wameshatepeta kabisa. Mkiona hawa marais wa nje wanakuja, kuna jambo linanukia. Msione hivi, kuna jambo linanukia. Wanapishana pishana hawa marais, kuna jambo linanukia. Tatizo, tusikubali mwafaka hata siku moja. Siku tutakapokubali mwafaka tumekwisha. Hata nyie watu wa Chadema kama mpo hapa, msikilize kabisa, tusije tukaingia kwenye mkenge wa mwafaka kama walivyomfanya Maalim Seif. Tusikubali. Walimuua yule mzee kwa presha. Tusikubali huu pumbavu wa nini. Watu wameuliwa maksudi, watu wameuliwa kwa maksudi, alafu tutakubali vipi mwafaka? Mwafaka wetu ni katiba mpya tu, ndicho ambacho tushikilieni jamani. Tukishikilia katiba mpya tunaenda kuiona Tanzania mpya, kwa sababu hawa jamaa ni wezi tu, hawana maana yoyote, ni wezi tu.
Als vader van Breeze krijg ik natuurlijk heel vaak de vraag wat je kan doen.
Sole sole, hawa jamaa ni wezi tu. Sole, hawa jamaa ni vibaka tu kama vibaka wengine, hawana cha maana. Yaani hapo unaona wanapojisifia. Kwa mfano Makonda anajua kabisa wameingiza mabilioni. Makonda wameingiza bilioni 151. Sasa unadhania yeye atawaonani? Atawaona kama wajinga wajinga? Atawaonaje? Mtu ameshaingiza bilioni 100. Hawa ni vibaka tu. Hawa ni vibaka. Mimi nampenda sana mtoto wa Nyerere huyu. Tusikilize ingine.
Kuweni waadilifu.
Sikilizeni hiyo.
Chama cha Mapinduzi, kuna watu kwenye Chama cha Mapinduzi wanatuongopea. Ampata pale vihela vyake anajiita yeye tajiri. Mimi nasema wewe tajiri gani? Tajiri ni Tanzania, sio wewe. Wewe ni kibaka, tumetuibia watu. Kuweni waadilifu.
Wanaambiwa CCM ni vibaka.
Chama cha Mapinduzi,
Sio mimi, ni mtoto wa rais.
kuna watu kwenye Chama cha Mapinduzi wanatuongopea.
Ndio
Ampata pale vihela vyake anajiita yeye tajiri.
ana
Mimi nasema wewe tajiri gani? Tajiri ni Tanzania, sio wewe.
tajiri. Umeona?
Ni kibaka, tumetuibia watu.
Sio mimi, sio mimi. Msije mkaja kuniteka. Sio mimi, maana nyewe mkiona tu ameongea mtu mnateka. Kamtekeni Makongoro. Kamtekeni Makongoro. Anasema kabisa mtu vimepatapata pesa sijui nini nini, zinaanza kutuangalia Makonda huyo. Eti ho, wewe hujui hata kuendesha baskeli, hujui hata ni vibaka. Ni vibaka kama anavyosema mtoto wa rais. Ni vibaka, kila mtu ni kibaka. Hamna kuwaamini. Hao wakina Msigwa kwenye uwanja wa Arusha ni vibaka, wamepiga hela ndefu sana. Mkisoma sasa hivi hii ripoti mmeona kama tunaanza kuisahau. Na mimi wakati naacha kupiga nondo niliwaambia yoyote anayepanda kupiga nondo, ukipiga nondo ndani ya wapiga nondo wanne, mmoja lazima aizungumzie ripoti, kuwafanya wale wananchi wanaowasikilizeni kwenye nondo zenu waumie, waje. Lakini sasa hivi tukiacha kuongelea hii deni, Watu watasahau. Watieni maumivu, watieni maumivu wananchi. Kila mnapopiga nondo, gusieni haya mabilioni. Ndio maana mimi hapa nilipokuwa nayagusia kwenye kipindi napiga nondo, nagusia mabilioni, bilioni ngapi, bilioni, wakaanza kunitafuta ma message kibao ya kuuliwa, nikasimama kidogo, ngoja kwanza nipumue, kwa sababu hawa wataki hayo mambo. Mnapopanda kupiga nondo, pigeni nondo za deni la taifa. Hii ni kidonda ndugu. Wananchi wawe wanajua. Wananchi wengine hawajui lolote, wao wanaokaa Sumbawanga huko hawajui. Piga tena, kama hii ya kuongea kwa sauti inaenda mbali, si hayo madeni yanaandikwa kwenye magazeti tu. Piga nondo. Mtu anatapeli bilioni 748. Hakuna deni linaniuma kama hilo. Hilo la bilioni 748, alafu kuna watu hawana hata madawati. Alafu Dar es Salaam bado maji yanajaa tu kwenye mamitaro, alafu ni mji mkuu. Mji umezinduliwa tangu mwaka 1920 na ngapi, hawana hata zile barabara za maji taka. Lakini kiongozi mmoja anachukua bilioni 158 na anaambiwa azomewe tu. Adhabu yao, adhabu yao, adhabu yao Watanzania wakiibiwa mabilioni wazomewe. Na nyewe Watanzania mpo hapo, nyewe mnaiba kuku tu, kuna mtu anaiba simu tu anauliwa. Angalieni wenzenu wanaochukua mabilioni wanaambiwa eti adhabu yao unajua ikoje? Ameiba mabilioni eti oh, hilo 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 lione aibu hilo, afumbe fumbe vimacho pale. Kesi imeisha, kesi imeisha, kesi imeisha. Hebu mwangalie mtu wa Kigogo huyo aliyeiba hata samaki tu, wale wazee wanaouzaga asubuhi wale wazee wanaouzaga asubuhi samaki, apitie tu samaki yule, wale vijana waibe samaki uone, mtasikia ametolewa, mtasikia ametolewa.
Na ni watoto wa kuwazaa, imagine.
Kuna wengine naona na tunaona wengine wanamwagiwa maji. Ni kweli. Kuna mmoja nimeona, si nimesoma hapa, amepigwa, ameiba si mahindi. Hebu fikiria, anaiba mahindi lakini anakula mkongoto. Sasa wewe hao waliochukua bilioni 748 adhabu yao mmeiona? Hawa wanapeana. Alafu ni kiongozi wa nchi anasema wazomewe. Bado kiongozi wa nchi anatabiri kwamba mwakani tunaibiwa. Alafu nyewe mmekaa tu. Wewe ushaona kiongozi gani anasema eti na mwakani wanaiba tena? Sio mimi na nukuu. Maana nyewe mnakoaga hapa, nyewe UVCCM mliopo hapa. Na nukuu, sio mimi. Yeye mwenyewe kasema kwamba hawa walioiba mkaguzi wasemwe waone aibu. Ndipo alivyoongea. Alafu wale wa mwakani tutawakamata.
Alisema siku nyingine watajwa. Ina maana kwamba siku nyingine wakitajwa, ina maana kwamba ipo siku nyingine wataiba tena, ipo siku nyingine wataiba tena, ipo siku nyingine wataiba tena, ipo siku nyingine wataiba tena.
Tumekaa kimya tu, alafu tunaenda kuweka mabando, tunaenda kuangalia lile jamaa lenye kichwa. Badala tuweke mabando tushinikize kabisa kwamba nchi iwe free. Tumeng'ang'ana kwenda kuangalia mzee Mwanya sijui nani, kwa sababu wale wamesemwa kabisa na Makonda kwamba tuwapeni mapesa ili watu wasahau. Na kweli amefanikiwa.
Anko Sama, Anko Sama, hata hadhi ya kuwaita viongozi na sisi tunawapendelea sana, tuwaite tu manyang'ao.
Maharamia. Maharamia. Kama alivyosema huyu mtoto wa Nyerere, vibaka ni vibaka kweli, wanaiba tu pesa afu wananchi wanateseka. Leo wananchi hasa nyie watu mnaokaa Dar es Salaam mnaishi kimaskini kweli kweli. Hakuna watu wanaishi kwa maisha mabovu kama watu wa Dar es Salaam. Wamejificha kwenye mavazi, lakini afya zao ni mbovu. Au madadadada wa Kigogo Mburahati, ukiwamwagia maji wakatoka yale ma makeup hawafai hata kwa matumizi. Wanajiwekea ma makeup kwa sababu ya kulinda ile hadhi ya, lakini wana maisha mabaya kweli kweli, hawana maisha. Ukitaka kujua maisha yao ni mabaya, angieni humu TikTok muone wanapong'ang'ania gift. Ukikuta madada wameng'ang'ania gift, amnitumii si tembo, amnitumii nini, hawana hela, hawana.
Ni maisha mabovu. Yaani wamefurahia hii TikTok kuja. Kuna mwingine kabisa nilimkuta siku moja, sijanywa chai, nitumieni gift. Wametumatuma pale, akafunga live akaenda kula. Hebu fikiria. Sasa wewe nchi ikifikia hivi, wananchi wote tukiwa tunakuja kutafuta hela kwenye gift. Hiyo itakuwa ni nchi kweli? Hebu sasa hivi, lakini unajua watu wengine wanadanganywa na kitu kimoja, hasa wanasiasa wanawadanganya hivi kwamba pesa, eti pesa serikali haiwawekei mfukoni, eti usipojishughulisha upati. Ni uongo. Nyie mliopo hapa ni uongo. Msidanganywe kabisa na mtu yoyote wa serikalini kwamba eti hela unatafuta wewe, eti serikali haikuwekei mfukoni, jishughulishe. Ni uongo, msidanganywe. Mzunguko wa hela unapokuwepo serikalini utakufikia na wewe. Anawapa kila siku Heche somo, anawaambia kabisa somo. Kwa mfano, wewe ulikuwa unauza genge la chakula, unauza sahani mbili tu, alafu mama vyakula inarudi nyumbani. Pesa ikianza kuwa mzunguko mkubwa kwenye ile sehemu mnayoishi, au kama ni Dar es Salaam, utauza sahani 40. Ukishauza sahani 40 tayari unakuwa una hela nyingi. Utapanda bodaboda, ulikuwa unarudi kwa miguu, utaamua kupanda bodaboda. Ulikuwaga unywi chai, utaamua kununua sukari. Unaona, ndio hela inajipasiaga hivyo. Hela ndio inapasia hivyo, ndio wanavyoishi wanadamu wote duniani. Hii ya kudanganywa na wewe Babu Tale anakudanganya na kina Baba Levo, hilo sio bunge, msidanganywe. Serikali lazima iachie hela ndio na nyie muipate. Msidanganywe kwamba tutazitafuta wewe. Mtakufa. Mtauza hayo chuma chakavu, baba yako anauza chuma chakavu, mama yako anatembeza ubuyu wa rangi, watoto wanaenda kuokota maplastiki. Maisha gani hayo? Tusikubali maisha kama hayo. Hawa watu tuwabaneni kwenye katiba. Tuwabaneni kwenye katiba. Yaani sisi sasa hivi katika nondo zetu tuizungumzieni sana na katiba mpya na deni la taifa. Hivi vitu vinawaumiza sana hawa CCM. Vitu viwili hivi vinawaumiza, hawalali. Mkipiga nondo hata wiki moja la deni la taifa na katiba lazima tupete, hatutaki mwafaka, hatutaki nini. Hawa watu hawalali kwa sababu ni vitu ambavyo ni haki yetu, ni haki yetu, ni haki yetu kabisa. Na lile deni ni sisi ambao ndo tutalilipa, lazima tulizungumzie. Ndio maana mnaona hata kule bungeni wamemzuia yule mbunge, wamemzuia kuongelea deni la taifa, wamemzuia kuongelea utekaji, sababu ni vitu vinavyowaumiza na hawataki vile vitu visambae kwa wananchi. Vikiingia kwa wananchi itakuwa sumu. Wananchi wakielewa somo, wananchi watatoka, na wakitoka safari hii hawana uwezo wa kuua. Hicho ndio wanachokiogopa, hawana uwezo wa kuua tena sasa hivi. Mimi nawaambieni wa Tanzania, hawana uwezo wa kuua tena mtu kwa kumpiga, kwa sababu katiba kwanza hairuhusu, na hawa wenyewe wanasubiri, wanajua kabisa hapa tukiwapa katiba mpya sisi tumekwenda na maji. Hata hawa viongozi wanaokuja kuja hawa lazima katika kuwapoza Watanzania wapeni katiba yao, ndio Watanzania wanaweza kutulia. Bila katiba Watanzania wataendelea hivi hivi. Na sisi kama alivyosema Nuru, sisi tunaoongea ongea hivi tumewasaidia sana wananchi, hasa sisi tunaokaa nje. Tulisimama kipindi fulani tukabaki sisi watu wa nje tu, wa nyumbani wote walikimbia. Hapa mnakumbuka, hapa katikati live zote zilikuwa zinaendeshwa na watu wa nje, kwa sababu wa nyumbani walianza kuuliwa, walianza kutekwa. Nimesikia kuna tetesi kwamba kuna watu wanatumwa kupunguza diaspora ya Kitanzania duniani. Nimesikia si nani alimekuja ameniambia, kuna mtu kaniambia au kanitumia message kwamba kuna mkakati unafanywa wa kupunguza madiaspora, yani kuwaua kwa sumu. Nimesikia sikia hizi ni tetesi. Kuna mtu jana ameniambia, kanipigia simu nadhani si nani, nisimtaje jina wasije wakamteka. Umeona? Kanipigia simu nikasema, he, yamefikia huko tena. Wamedai kwamba hawa watu wana power na hawanyamaziki, wanawasaidia kuwabusti Watanzania waliosinzia. Na kweli kama Mtanzania anakula wali na soda anaimwagia juu kama biriani, unadhania huyo bila sisi ataenda sangapi? Sisemi uongo, Sifanyi comedy. Nani aliona kwenye kampeni wale vijana walikuwa nakula wali na soda wanaimwagia Fanta juu ya wali? Nani aliona? Hamkuona? Msijikaushe. Tumeona zipo video mpaka na yule mama akaanguka akasahau pa kukojolea. Si tuliona pale walikuwa nakula wali na soda. Umeona? Kwa hiyo ndio maana wanatubana sisi, kwa sababu sisi tunawaelimisha waliopo nyumbani. Waliopo nyumbani bado wamesinzia, wa mijini kidogo wanazibuka zibuka, lakini wa nje ya mji bado bado kabisa, na wale ndio wengi. Tuendeleeni kuwapushi na Chadema kufunguliwa imeleta hamasa.
Na hapo
Kwa hiyo naam,
na hapo anko, yani ndipo pia zaidi na zaidi, kwa sababu kipindi hiki itakuwa na attention kwa kile ambacho kimepangwa. Kwa hiyo mwezi wa saba yani lazima tukazie hapa hapa tulipofikia, yani tulipofikia hamna kulegeza, yani kama tumekaba kwenye koo tunatia na mguu kabisa.
Kweli, yani sasa hivi tusiache.
Kitu kingine nataka kujua huo mkutano wa tarehe 8 Ujerumani umeandaliwa na nani na ni lini na ni saa ngapi na wapi? Maanake mimi hata sijui, sina information na mimi niko Ujerumani.
Wewe na
Haya, naona anavuruga kichwa.
Nuru atajua huko, atakuwa ameshamtumia message.
Nikwambie kitu.
Umeshaona sasa jamani,
Ngoja, unaisikia Sama? Ngoja nikwambie kitu. Unasikia Sama?
na
Sama, unasikia?
nakusikia.
Mimi nimekataa mialiko kama mitano hivi ambayo ninajua kabisa iko specific kwa ajili ya kuni nani.
Ya kuteka
Kukuwa
Nimekataa na wameagizwa mabinti kama wawili hivi. So wanajua Ulaya kuna upwiru. Wanajua Ulaya kuna upwiru damwana, kwa hiyo wanajua kwamba
jua kichupa kimejaa.
wanajua kwamba kichupa kimejaa, kwa
Wanakufosia Kaka Nuru, wanakufosia utelezi.
hiyo ngoja tumlengeshe wananifosia utelezi kwamba eti tumnani wameagiza pisi kali, sijui unanielewa, mbili hizo dadeki.
Hakuna pisikali.
Kwa Trump asingetoboa.
Pisikali ni akili kichwani. Pisikali ni umbo, ni akili kichwani. Kama hana akili kichwani, huyo sio pisikali, huyo ni mzozoto bwana, situsumbue akili.
Yaani mimi unasikia mwana, unasikia damwana, yaani mimi sasa hivi yenyewe chakula chenyewe nikipika nyumbani sirudii kula.
Huo mtego Trump atoboi.
Napika chakula ambacho kinanitosha eh. Kwanza tokea sijui
Naogopa ukiacha pengine mtu atatia sumu.
siwezi, yani mimi kukutana na watu wenyewe sasa hivi ni shughuli. Eti afu wananitumia mtego wa kipumbavu kweli rafiki yangu. Tunakukatia tiketi, uje tunataka uongee na Watanzania.
No, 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 it's all.
What? Au we.
Ndawazimu sana, ni
Stupid.
hiyo,
ndawazimu sana.
They are not stupid.
wala usiende, wala usiende.
They know how to
Mimi kuna mtu kanitumia video, jamaa amenirekodi natembea njiani, hiyo ndio nikasema he, nikasema hawa jamaa yuko kwenye gari wamenirekodi natembea hivi, na jamaa wakanitumia hapa, anaambia cheki cheki, anacheki umerekodiwa, kuwa makini.
Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka
Ah, nikasema hawa wapuuzi. Alafu nawajua kwa sababu mimi anayenifuatilia hapa namjua, nawajua. Umeona? Nikamuona mpuuzi tu nikamtumia message, wewe upuuzi wako wewe, upuuzi unaofanya tayari picha yako ishaipeleka mimi kwenye familia yangu, mjinga wewe. Umeona? Kwa sababu mpumbavu.
Kwa hiyo wamenitumia mwaliko nani Paris na wakanitumia mwaliko nani Ben nani wapi?
Popote Nuru,
Usiende,
Spain.
usikanyange popote.
usiende, usiende popote,
Ukienda holiday yako Nuru Maki, nenda holiday yako umepanga mwenyewe, hakuna mtu anajua, haimuhusu.
usiende. Mimi nakumbukaga ile kipindi kile bado mauaji hayajafanyika, alikujaga huyo muuaji hapa, tukaenda. Unajua mimi nilishapiga picha na muuaji Bennett.
Ah,
Eh, nimeona ile picha.
Hey,
na ukaweka pause kabisa.
kabisa kabisa
Ameweka front page.
kabisa, nilishapiga naye pamoja na yule dada alikuwaga anatangaza BBC, umeona, aliyemfukuza yule nani anaitwa yule, alikuwa na sauti nzuri, sijui alipotelea wapi. Unamkumbuka yule alimteuaga akawa si nani nani wa rais
Anaitwa dada anavaa hijabu, dada mmoja Kiislamu hivi.
Yunus, nani Yunus?
Anavaa
Yunus.
Eunice, anaitwa Eunice Sinani, Zora Eunice, yeah.
Zuhura Yunus. Na yule ndo nikapiga naye nimemkumbatia na bega hapa Mwanangu, ingekuwa sumu ingeniingia vizuri.
Ungetiliwa sumu kabisa. Wewe na kumbatia kumbatia watu, shauri yako wewe, utakufa.
Okay. Lakini ilikuwa bado mauaji sasa.
Au da
Lakini sasa hivi natakiwa uangalifu sana sasa hizi.
Kaka Nuru, unasikia Ankosama?
Nuru basi, mimi nataka kuongea kitu kimoja.
Ankosama wanajua Gen Z sisi
Mimi nataka
Na
eti wanadhani Gen Z sisi tunapenda maupwiru ya mademu ya CCM yenye UTI, wanaturengeshea mademu ya...
kushauri kitu kimoja, sijui kama
Mi namwambia hata Trump hapa Kenya awe makini, kwa sababu hizi chovya chovya hizi utakuja kuletewa li mtu la CCM ukashushwa huko Makende.
yani Tanzania yani wa CCM mimi unitege yani mimi kweli unitege na mwanamke kweli.
acheni hizo mambo za upwiru.
Mtu nimemjua mwanamke nikiwa na miaka 25, mtu mzima nadhani mimi nani uzinzi nani
Nijia DM kaka, mengi yameni mademu hayo yamenijia sana DM.
Alafu Nuru, we ni mtu wa Chuga, watu wa Chuga wanaga upwiru wa hivyo wa kisengesenge wa kijingajinga, waacha usenge wao, waacha kupumbaza. Yaani kwamba Nuru leo ndo anayejua kuma. Kwani leo ndo kabale kwamba leo ndo kwamba ana upwiru huo wa kutafuta kuma, kwamba mumletee watu ambao watamwenda kumtia kwenye kufa.
Mwana tafadhali tafadhali punguza wewe punguza ukali wa maneno, punguza ukali wa maneno.
Ah,
Da mwana anayafyatua kama zilivyo
Leo kazi zinayo.
mimi generation si sawa tu.
fotokopi, anazitoa OG tu, hamna za kukopi.
Eh, da mwana unafyatua kama kufyatua rafiki yangu.
Ah, sasa kaka Nuru Vazi, wewe leo una upwiru gani huo wa kutaka mwanamke wa aina gani jamani? Wanawake waliojaa Ulaya hapa.
Ila nani, ila kitu kimoja,
Ngoja ngoja kaka nani, kaka Sama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa Ulaya kuna mwanamke unamtafuta, sio wanakutafuta wanaume. Wanawake ndo wanatafuta wanaume Ulaya, sio wanaume wanatafuta wanawake Ulaya. Kwa hiyo Nuru hana shida kutafuta mwanamke, wanawake wenyewe watamwandikia yeye mwenyewe DM. Very simple. Kwa hiyo msilete hizo mambo, watu wako kwenye harakati, mkawaleta watu kwenye upumbavu wenu.
kunywa bia mbili tu, nenda we piga bia zako mbili tu, piga bia zako mbili, ingia kwenye klabu yenye warembo basi.
Sasa watu tumeshikwa
Ala, we vumilia, vumilia tu,
Ankosama,
uvumilie tu kwenye hiyo klabu, kaa mpaka saa 9. Ukitoka mapema we kaa mpaka saa 9.
Ankosama, Ankosama,
We kaa mpaka saa 9.
unasikia
We ukifika saa 9 tu unavutwa mkono, twende kwangu.
unasikia Ankosama, unasikia Ankosama,
Kama hizo mambo umefanya sana we mzee.
mademu wa CCM
Hamna, sio kwamba tumefanya sana mpaka leo hii ukiwa unaenda zako kwa sababu wazungu wenyewe kwa sababu wazungu kwenye klabu,
Wenyewe wana upwiru kaa wanataka kufa wazungu we
wazungu wanaokuja klabu wanakuja yani wenyewe sehemu ya kupatia wanaume ni klabu au kwenye zile restaurant za jioni, zile za jioni jioni zile kama Hima, sijui kama hapo kwenu zipo zile, ni special, wanakuja kuchukua, wanakuja kutafuta wanaume.
ya wanakuja kutafuta mtu wa kufanya nao mapenzi.
Yaani utawaona waliokuja single wamekuja kutafuta wanaume, ila sasa huwa hawana haraka, weka mpaka mwisho.
Unajua, ngoja nitakwambia
Ukimwona amefanya hivi
Nuruvazi, Nuruvazi,
Sasa hata disco yenyewe nimeshindwaga.
wakati nakwenda kusoma, ngoja ngoja niwapeni historia moja.
Hata mambo ya disco nimeshindwa mimi.
Mi wakati naenda kusoma nani, nilikuwa nakwenda kusomea IT Uingereza.
mimi napenda kujirusha,
Ilikuwa ikiwa ile likizo tunapewa part time, tunaenda kufanya kazi labda Primark au wapi wapi. Mimi nilikuwa nafanya Primark. Ukitoka nje ya Primark leo usiku saa 6 usiku, wanawake washavua maziwa nje, washafanya nini. Sasa mwanamme gani ambaye nauliza? Kwa hiyo Nuruvazi, kama ni Ulaya, Ulaya huwezi kukosa mwanamke, huwezi kulengeshewa mwanamke, wakulengeshee kwenye pesa, labda wewe kuingia mkenge, lakini kwenye mwanamke au mwanaume hakuna mtu anaingia huo mkenge.
haina hata haya, haina yani jiwekee kitu kimoja tu saizi, yani wewe jiwekee kitu kimoja. Mimi saizi sishiki mkono wa mtu mweusi. Yaani saizi mimi Sigusi mkono wa mtu mweusi.
Kila mtu ashike mkono wake.
Yaani hata nikikutana na Wanyarwanda kwenye basi na nikutikisa kichwa tu basi. Yaani nimeshasema sigusi mkono wa mtu mpaka katiba ipatikane.
Basi sama sama
Anko Sama we tembezea wazungu tu.
sama, wasikia kushika bega, maanake siku hizi wanashika bega, washike mkono.
Anko Sama nitembezea mama zangu wazungu tu.
Hii watu wewe.
Siku hizi wanashika bega,
Wa weusi hawa.
Kwa sababu
siku hizi wanashika bega.
Wa weusi hawa.
sasa hivi wataanza kuogopa. Umeona sasa hivi maana wakianza kuuaua tena mtu akiwa na kikadi yani kuna kitu kinakuja, kwa sababu sasa hizi si wao wanautaka mwafaka, wanataka kujisafisha huko Ulaya.
Waona sema turudi Bongo kwenye uhuru, labda uhuru wa mkundu wa mamako, kuma la mamako, tena kutukana.
Ah,
Lete usenge hapa.
Dada mwana samani bana, dada mwana.
Asome turudi Bongo, tunazima kwa kufanya nini?
Jamani, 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 jamani,
Damwana
Mwana, kumekucha.
Aya, na mute, nimekasirika, sipendi makasiriko, nimekasirika.
Au
Damwana, basi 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 basi.
Basi basi
wapigeni, mpige nyundo.
Doze doze.
basi, natosha jamani.
Dada mwana anayafya, dada mwana anayafyatua tu.
Ndo umecharuka.
Dada mwana tulia sasa, tulia, wanakuelewa huko.
Amenishona.
Ngoja
Jamani,
Amenishona
nimuite
wapigeni nyundo hao.
Na niko kwenye comment section, siko na watu wengine, niko kwenye comment hapa naangalia watu wanaoandika upuuzi.
Au mpe umodereta ili asiongee, au anawashughulikia huko. Mpe umodereta, mpe umodereta dada mwana,
sekunde 3 amewashona.
mwana chukua moderator tu mama, maana umodereta wako wa
mpe tu umodereta
Sekunde 3.
mdomo nafikiri una
Asante kaka Nuru, maanake wananiudhi, nasikia natamani niingie hapo kwenye simu,
maake, mpe
basi mama, chukua moderator yako moderator wa mkono,
natamani niingie hapo kwenye simu.
mpe.
we wa mdomo hapana.
Hebu chukua huo wa mkono, huo wa mdomo, hebu funga, mpe wa mkono huko ashu.
Asante, asante, asante.
Pige moderator. Haki wapumbavu sana hawa, wajinga sana hawa.
Kisha shiba, unasikia Anko Sama?
Watandikwe kabisa huko. Jamani, hebu
Wakisha shiba
tukubaliane kitu kimoja hapa sasa hivi, hapa saa hizi hawa tarehe 23 wanatangaza hiyo, wameanza vionjo vionjo, eti tume inapelekwa kwa rais. Anayepelekewa tume ndio mtuhumiwa namba moja. Hii inatakiwa yani kama leo hivi tupige nondo za huu upuuzi, hakuna haja ya ujinga wa namna hiyo. Ipigwe nondo zirekodiwe kabisa. Ujinga wa nini huo? Mtuhumiwa namba moja ndio anapelekewa matokeo akaangalie kweli? Na sisi wa Tanzania tupo tu tumekaa eh? Hii maana yake nini eh? Aliyetoa idhini ya kuua ndio katengeneza tume na ndio anapelekewa majibu. Sasa kuna kitu gani hapo cha kujifunza? Kujifunza maana yake tu ni sisi ni waoga tu, maana yake ndio hiyo, kwa sababu hii kitu ilikuwa inatakiwa tangu mwanzo isiwepo, haina maana. Hata hao wanaokuja hao viongozi kukagua, mimi sioni wanachoijia, kwa sababu hata nani, hata kuna mbunge mmoja wa Ulaya, mtuhumiwa namba moja ndio aliyotengeneza tume. Nani haikubali sasa? Tusikubali wa Tanzania kwenye mwafaka, tusikubali. Watu saizi wote kama kesho hivi, jaribuni kuweka kwenye peji zenu kuhusu hayo mambo ya tume. Mtu aandike hashtag kabisa kwamba hatuhitaji tume, tunataka katiba basi. Tuingie kesho na vitu kama hivyo, ili tarehe 23 watu wao wanajua kabisa sisi tumeshaandaa majibu yetu, kwa sababu hamna maana kwa mtu tuje tuambiwe nini. Hebu fikirieni tunakwenda kuambiwa nini, kwa sababu Tanzania tusikubali.
ABM zima mic.
Anaweza kuchangia mwingine. Mimi nimema
Mimi naomba kitu kimoja.
ABM zima mic.
Naruhusiwa kuchangia ama anachangia kabla yangu ni muache, alafu mimi nichangie baadaye.
ABM zima mic, zima mic ABM. Okay.
Anachangia nani sasa hivi?
Ngoja niongee. Ngoja niongee hapa.
Basi zimeni mic sasa wengine.
Hakuna shida, karibu.
Zimeni mic, zimeni mic sasa
Mtu akiongea
Jamani,
tuende.
tafadhali zimeni mic.
kuna namba iko hapo ya ndugu yetu Nuru Masunga. Tuma chochote ulichobarikiwa hapo kwa ajili ya dada yetu. Tuma chochote ulichobarikiwa, iwe 1,000, iwe 10,000, laki, milioni, kwa uwezo wako, ili mambo yaweze kusonga mbele.
Kama alivyosema Anko Sama, yani tusikubali huu upumbavu huu, ndugu zetu wameshonwa risasi na hata miili hatujapewa, tumezika tu nguo, tumezika viatu, halafu tuje kuigiziwa na kiuaji ambacho kimepachika matutusa matupu bungeni, mengine hata yajui nini maana ya taarifa, vitu vya msingi vikizungumziwa bungeni na wabunge ambao ni wawili ambao nawaona mule wa maana, sijui mmoja yule akiongea pointi ya maana yanasimama taarifa taarifa taarifa, ili kumpotezea muda. Baadaye tena wamempotezea muda kinachojiita kisipika cha bunge kile kizee kinasimama na mayuti yake ya uzee, mpandishe dada Recho, kinaanza kusema eti ado muda uliisha ukaendelea kuongea, sasa ninakusamehe kwa siku ya leo. Unashindwa kuwasamehe hao waliokuwa wanampotezea muda, unamsamehe Adam ambaye alikuwa anapotezewa yeye muda.
Recho, omba request.
Ado aliliwa muda. Ado ameongea vitu vya maana.
Recho Dango, omba request.